Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba uvamizi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk wa Urusi umeshindwa kufikia lengo lililokusudiwa la kusitisha kusonga mbele kwa vikosi vya Moscow huko Donbass, Rais Vladimir Putin alisema Jumatatu. Alisema kuwa Urusi imekuwa ikipiga hatua kubwa katika maeneo muhimu ya Donbass, ikisonga mbele kwa kasi ambayo haijaonekana kwa muda mrefu. Vikosi vya jeshi la Urusi vinachukua udhibiti wa maeneo sio kwa mita 200-300 kwa wakati mmoja, lakini kwa kilomita za mraba, Putin alisema. Rais aliongeza kuwa uchochezi wa Kiev katika mkoa wa Kursk bila shaka utashindwa na kwamba Moscow itakabiliana na majambazi wa Kiukraine ambao wameingia katika eneo la Urusi kwa lengo la kudhoofisha hali kwenye mpaka. Baada ya hapo, Putin alipendekeza Kiev inaweza kutambua kwamba inahitaji kusuluhisha mzozo huo kupitia mazungumzo, na akasisitiza kuwa Moscow haijawahi kukataa kufanya mazungumzo kama hayo. Hata hivyo, rais alibainisha kuwa uongozi wa Ukraine huenda haukuwa na nia ya kusitisha mapigano, ikizingatiwa kwamba italazimika kufanya uchaguzi mpya wa urais mara tu sheria ya kijeshi itakapoondolewa. Mamlaka za sasa ni wazi haziko tayari kwa hili, zina nafasi ndogo ya kuchaguliwa tena, Putin alisema na kuongeza kuwa ndio maana hawana nia ya kumaliza mapigano, ndio sababu walijaribu kufanya uchochezi huu katika mkoa wa Kursk na hapo awali walipojaribu kutekeleza operesheni hiyo hiyo katika mkoa wa Belgorod. Wakati huo huo, Urusi itaendelea kuwalinda watu wake huko Donbass pamoja na mustakabali wetu wa pamoja, mustakabali wa Urusi, rais alisema, akiongeza kuwa Moscow haiwezi kuruhusu miundo ya uhasama kuundwa karibu na sisi ambayo inapanga mapigano ya fujo dhidi ya Urusi, nchi yetu, na kujaribu kila wakati kudhoofisha shirikisho la Urusi. Mapema mwezi uliopita, Kiev ilipeleka maelfu ya wanajeshi katika mkoa wa Kursk nchini Urusi na kuashiria shambulio lake kubwa zaidi la kuvuka mpaka tangu kuanza kwa vita mnamo mwaka 2022. Wakati vikosi vya Ukraine vilifanikiwa kuteka baadhi ya maeneo ya mpakani, hatua yao ya kusonga mbele ilisitishwa, wizara imesema. Kulingana na makadirio ya hivi punde ya Moscow, uvamizi huo umethibitisha gharama kubwa kwa vikosi vya Kiev ambavyo vimepoteza zaidi ya wanajeshi 7,800, vifaru 75 na zaidi ya magari 500 ya kivita tangu kuanza kwa operesheni hiyo mnamo Agosti 6. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.